Hello guys, once again ni Mark Mesa International Top CID sent from heaven mwenyewe. Niko hapa siku ya leo, siku moja murwa na Mrs. Diana aka mtoto mashallah. Tume siku ya leo, hebu kwanza wasalimie bwana, nikushikie. Salimia watu.
Tunawasalimia. Okay, hello guys. Huyu ni msichana wenu Diana hapa hivi. Nawasalimia. Msubscribe hapo hivo kwa hii channel by the way.
Yes.
Shamaliza.
Mmesikia, msubscribe kama kawaida, tunasemanga Mr. Subscribe stroke subscribe. So keep on subscribing, keep on sharing, keep on commenting kama kawaida, tukiendelea na hii safari yetu ya investigation, top investigation, top CID mwenyewe Mark Mr International, yani CID sent from heaven. So siku ya leo tukiwa hapa na mtoto mashallah, tulikuwa tumetulia, tulikuwa tunaenda katika mikakati yetu ya kuenda kutafuta mamake Kayo, lakini unfortunately Mr. Kayo simu yake hai go through, ndio maana tukaamua tukuje hapo. So kwa leo tuko na mtoto mashallah, nataka tumuulize swali mbili tatu kwa sababu Kayo hapatikani. So Mrs. Diana, you mean that is the real Kayo mwenye unajua?
Huyo ndo Kayo mmoja mmoja mwenye najua. Mmoja hivyo venye yako.
So mmeishi na yeye for how long? Leo ni mimi na wewe. Mmeishi na yeye for how long ndio tujue?
Kayo tumeishi na yeye. Hata si for all, hata niseme tumekaa na yeye sana.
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 So meaning unamjua definitely mzuri yenye hapo huwezi tuambia ati oh, yani unamjua in and out.
Namjua vizuri. Hadi venye jana alikuwa anakataa, sijui mbona alikuwa ananikataa, ati anakataa nijui.
So do you still love Kayo? Nataka tujue leo.
Sawa.
Unastuka. Nataka utuambie tu, we want to know, do you still love your husband Mr. Kayo? Yes or no, ama akili yako iko 50-50?
Sasa hata kama nampenda na kaa hajanikubali, sasa nitafanya nini?
So you mean you still love Mr. Kayo? Mbona hutaki kusema? Okay, wacha nisigo nisi.
50-50.
Uko 50-50.
Mm.
So were you surprised when you saw him?
Si ndio? Unaona vile jana nilishtuka.
So you actually you were missing Mr. Kayo.
Maybe tunaweza sema hivyo.
So ulikuwa una miss. Anyway, so hii mambo ya mtoto. Hii mambo ya mtoto, I remember the last time tukiwanga huko after before ni target history ya mimba ilienda aje? Hebu try to explain to me because hapo ndo akili yangu I think iwezi kumbuka mzuri because I think tulikuwa tunang'ang'ania Kayo mtoto. Mi nilikuwa najua mtoto ni wangu na wewe ulikuwa na Kayo anajua mtoto ni wake. So history ya mimba ilienda aje?
Story na ball. Ball yangu.
Ilitoka ama like try to explain it ndo tupate kuelewa.
Yeah, ball ilitoka juu ya depression.
Juu ya depression. So wewe ulikuwa una suffer from depression. What type of depression? Family issues ama what? Nini ndio ilikuwa imekuletea hiyo depression?
Si ni family issues na sijui niseme aje.
Like ni family issues ama ni hiyo lifestyle ya familia yako ilikuwa, ama were you threatened by your family? Were you receiving threats from your family?
Maybe tunaweza sema hivyo.
Zilikuwa ni threats.
Eh.
Na mlikuwa mnaishi na Kayo pande gani huko mlikuwa mnaishi? Because mimi nilikupatanga tu kwa saloon nikinyoa and nikaona yenyewe kweli huyu ni mtoto mashallah amebeba virago heavy heavy. So mlikuwa mnaishi wapi na Kayo?
Penye tulikuwa tunaishi.
Mlikuwa mnaishi wapi?
Ama wewe hutaki kusema mahali mlikuwa mnaishi. Okay. So about mama ya Kayo na familia yake. So unawajua wote?
Eh, najua familia ya Kayo vizuri.
Unajua wote.
Eh, nawajua.
So wewe ulipatananga na Kayo wapi?
Kayo penye tulipatana. Si shule, acha tuseme shule.
Oh, mlianzanga naye shule.
Shule. Hivyo ndo tulipatana na yeye.
Oh, mlipatananga shule.
Kupenda hivyo.
Oh, akakupenda wewe hukumpenda, yeye ndiye alikupenda.
Tukapendana.
So mkapendana na Mr. Kayo.
Eh.
Like after school ndio mkaendelea na mapenzi yenu.
Eh, hivyo sasa.
Ndio, so wewe ndio ukamuintroduce. So hii mapenzi yenu ya shule ilikuwa ni devilish ama ilikuwa ni mapenzi ya kweli?
Haikuwa devilish, ilikuwa mapenzi ya kweli.
Na ni sababu gani ukahave kumuingiza huko? Juu wewe ndio ulituambia ya kwamba wewe ndio uliingiza Kayo kwa mapepo. So ni sababu gani ukahave kumuingiza? Yet ulikuwa na opportunity and a chance to help him out kwa hizo mambo na ushetani. So why did you decide Kayo ndio umuingize kwa mapepo?
Si obvious alikuanga bwanangu. Eh, alikuwa bwanangu na sasa venye tulikuanga kwa hizo mambo saa singeweza mwacha peke yake.
Na So ungeweza kumwacha peke yake. Na wakati ulishare na yeye hiyo story ya mapepo, alirespond namna gani?
Story na mapepo si kumwambia, yani nilimvuta tu.
Ulimvuta tu.
Eh, nilimuingiza tu.
So wewe ulimuingiza.
Kama yeye hajui na hivyo ndo aliingia.
So ili happen aje hapo venye unavuta mtu hadi anaingia tu?
Hiyo ilikuwa masharti ya mamangu by the way, cause hiyo time mamangu alikuwa anajua mamangu vizuri. Eh.
Okaya alikuwa anajua about your mom. Ushampeleka hadi kwa mama yako, akaona mama yako mwenye tunajuanga ni Queen Mother, top ranking shaitani mwenyewe.
Eh, alimjua before tuingie kwa hizo usheito.
Oh, before. Oh, so ulimpeleka tu kwa mamako tu hivyo tu hata nini? Kabla mamako mkiwa shule, kabla mamako hajaingizwa maneno.
Walijuana naye before tuingie kwa hizo vitu.
Oh, kumbe mamako ni mzuri hivyo. Mimi mama yangu ningempeleka tukiwa shule mwiko zenye ningetandikwa. Tumepeleka mwanamke hivyo, naweza tandikwa mamwiko zingine mingi mingi zenye hazina mwisho. So ambapo tukienda kwa mama Kayo, unamkumbuka vizuri sana
Eh, wazazi wake nawajua vizuri.
wote, na unaweza kuwa unajua penye wanaishi unless tu kama amehama. So their old home yenye walikuwa wanaishi, in case kama bado wanaishi hapa wameshahama, unaweza ikumbuka.
Penye walikuwa wanaishi.
Unaweza kumbuka hapo penye mlikuwa mnaenda kwao hapo, in case kama mlikuwa mnaenda ngadi kwao, unaweza kumbuka hiyo area.
Maybe naweza kumbuka.
So meaning Kayo sio mtu mbaya.
Kayo sio mtu mbaya. Sasa sijui kenye imemfanyikia mimi. Eh.
Usijali, tutampeleka deliverance. So he is just a good boy, isipokuwa tu ni kuingia kwa mambo na mapepo.
Kayo ni mzuri, ni mpole. Hadi jana sijui alitoa ukali wapi. Alikuwa anagombana na Moses. Sijui.
So ni mtu tu mzuri.
Kayo ni mzuri, ni mpole.
Wakati ambapo tukimpeleka deliverance anaweza kuwa tu kijana mpole ambapo hana maneno.
Eh.
Sawa. So keep on subscribing, keep on liking, sharing and commenting. Kwa sababu tumejaribu kutafuta huyu Mr. Kayo kwa namba yake na hatujampata. So sijui anatufichia mambo yapi ama ni mambo magani ama nini. But all in all tunajua tutakuja na tutapatana na yeye na tutajua shida yake ni gani. So alikuwa na nilikuwa nataka kuuliza nini? So like hairstyle, wewe ndio ulimpea hadi hiyo hairstyle?
Hairstyle mimi ndo nilimwanzishia hairstyle yake by the way.
Oh, so hiyo hairstyle sema ya kwamba umpatie hairstyle yenye inakaa bakuli ile agwata ile kupoeza uji, ukasema hiyo ndio itamfanya kuwe handsome.
Hiyo ndo nilitaka.
Hiyo ndio, kwa hivyo wewe ndio unatoa sheria.
Si ndio? Si ati natoa sheria.
Wewe Unamkalia juu ni mpole.
Sikumkalia juu ni mpole. Mi ndo nilianzisha hiyo style.
Wewe ndio ulianzisha. Hiyo ndio inamtoa smart.
Hiyo ndo inamtoa smart.
Yenye hadi wewe unasikia yenyewe hii ni raha. Hiyo unasema yenyewe hii imetosha, hii ndio kitu inakufurahisha kabisa.
Hiyo.
Unaniambia sijui.
Kai, Mark amerudi.
Hey, hey. Monica. Monica. Alai, leo sitoroki, leo nani sitoroki. Leo nimekata. Leo hata Pampers nimevaa leo. Leo nimevaa Pampers. Leo ndio inasonga. Monica. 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 Monica, leo sitoroki, leo niko na wewe hapa. Leo usiende haraka. Leo nijibu tu swali mbili tatu. Unaweza ongea? Unaweza tu ongea. Nataka tu kujua vitu mbili kukuhusu. Tatu tu, usiende haraka, usiende haraka. Leo nilisema sitatoroka. Leo sitatoroka. Leo niambie tu. Nielezee tu Monica. Monica, unaweza ongea tu, usiende tu, usiende tafadhali, usiende. Ongea tu kidogo.
Naweza ongea.
Cameraman anaweza ongea. Vizuri vizuri, si vizuri.
Nilikuwa nimekaba ulimi lakini sasa naweza ongea.
We cameraman, hebu umeona miujiza hii. Hii ni miujiza. Hii ni miujiza. So, niambie Monica, nani alikuua? Niambie tu.
Endelea aje?
Mimi na niko sawa, niko sawa. Niko sawa though mambo inaendelea. Niambie tu, usiende haraka tafadhali, nakuomba usiende haraka. Hebu mimi na niko sawa na wewe penye uko sawa.
Pia mimi niko sawa, usijali kuhusu mimi.
Cameraman, hebu songa karibu vizuri, songa. So uko sawa?
Niko sawa Mark.
Nini mbona uko unaongea unakuja ukiendanga?
Nimekwambia nilikuwa nimekaba ulimi.
Nani alikuwa amekukaba?
Hiyo siwezi sema.
Huwezi sema. So nini?
Na mama yako anaendelea aje?
Mamangu nako sawa. Yaani like nini saa hii ako, sijui anaendelea aje for now, but ako na blood pressure. Nilipigiwa simu nikaambiwa nini amelala hapo haezi move for now. Like hayuko sawa, unaweza msaidia?
Naweza msaidia na Felista na mtoto wako usigani.
Unajua hadi Felista na mtoto?
Najua mashida zinakuandama, nimeshinda nikikufuatilia.
Yaani unajua yote?
Yote.
Felista naye na mtoto wako hospitali bado hajatoka.
Hospitali gani nikawasaidia?
Wako hospitali ya nini? Embu. Ya Embu.
Sijali.
Utawasaidia?
Ndawasaidia, niko na nyinyi.
Uko na sisi kila siku?
Niko na nyinyi kila siku na
Yaani leo hadi umeongea. Na nani alikuua Monica?
Hiyo siwezi sema.
Na nini unaweza enda kwa hiyo hospitali usaidie tu haki tu warudi wa kwetu sawa.
Ndawasaidia.
Utaenda hadi huko Embu?
Ndaenda niwasaidie.
Huko utaenda na utawasaidia. Juu immediately umefika tu Embu town. Hapo Embu town kuna hospitali inakuanga na hapo. Uende tu hapo uwa confirm, make sure wako sawa.
Bora tu ukiniambia wako wapi mimi nitaenda niwasaidie. Niko na nyinyi.
Ndio unaona tu ukifika tu Embu kuna hospitali inakuanga hapo. Ulizia tu ile nini inaitwanga aje. Kuna hospitali inakuanga tu hapo opposite Embu town. Kuna hospitali inakuanga, ulizia tu hospitali tu kubwa hapo. Utawapata tu hapo. Wako floor ya pili.
Sawa.
Mamangu naye ako, ukienda tu ushago huko Siaya utampata huko. Tafadhali enda tu msaidie. Juu siwezi enda huko juu ya mapepo.
Ndawasaidia.
Utawasaidia?
Ndawasaidia.
Na nani alikuua Monica? Hebu niambie tu.
Hiyo na siwezi kuambia ni nani juu anaweza sikia na aanze kukufuata pia wewe.
So unamjua?
Namjua.
Kabisa unamjua? Na si uniambie tu ndio nianze kufuatilia hizi maneno.
Kukuambia na siwezi kuambia juu. Hata pia mimi kidogo kidogo nilijikuta tu niko chizi. Kwenda hivyo nikateseka, nikateseka, nikajikuta tena niko hospitali. Na nikaishiwa, nikalemewa tu nguvu after hapo sijui nini ilikuwa next.
So nini, like you cameraman unashika mzuri nini, from you being hiyo uchizi like huwezi kumbuka anything.
Hapo na siwezi kumbuka.
Na ndio uka nini ukakuja uka nini bondwa na gari.
Nikakuja nikabondwa na gari nikajikuta hosi.
But mtu alikuwa unamjua? Kabisa.
Kabisa.
Unaweza nielezee tu ni nani?
Labda nikwambie kwa masikio.
Kwa nini usiseme tu kila mtu asikie?
Sitaki akufuate.
Nataka aexposiwe kila mtu amjue.
Anaweza sema hivyo na akufuate yeye pia, sitaki akufuate.
Utaki anifuate.
Mhm.
Basi si uniambie.
Songea nikwambie kwa masikio.
Kwani huwezi niambia tu hapa?
Labda tu nikwambie kwa masikio yako.
So lazima uniambie. Cameraman, I hope una nini hii. Juu asiende, usiende tafadhali. Wacha niambie tu kwa masikio. Shikilia tu mzuri. Sawa, hebu niambie.
Bati bat. Bati bat. Bati bat. Mark, asante kwa kila kitu. Nimejua kila kitu. Bati bat, tume Agent 41 aende Felistas na mtoto wake.
Cameraman. Cameraman, ita ambulance.
Now it's my time. Bati bat.
Cameraman, ita ambulance.
Bati bat.
Nguvu inaisha.
Ndio hii damu yako, ndio hii sacrifice.
Nguvu inaisha, cameraman.
Sacrifice. Bati bat.
Mara inatoka, mara inatoka. Ay.
Nimeua Mark. Kwisha.
Ay. Cameraman.
Mark kwisha.
Ay.
Cameraman, Mark kwisha.
Ay.
Bati bat, bati bat.
Ita ambulance, ita ambulance.
Pesa mlizo ni ahidi.
Ay.
Mark ni kwisha.
Ay. Nguvu inaisha.
Damu yake ndio inamwagika.
Nguvu inaisha.
Pesa mlizo ni ahidi, bati bat.
Nguvu inaisha.
Nipatie.
Ay.
Sasa najua naenda kuwa tajiri.
Ay.
Kuwa tajiri. Wewe ni kwisha.
Ay.
Wewe ni kwisha.
Ay.
Sasa najua naenda kuwa tajiri.
Cameraman.
Familia yangu lazima leo akule nyama.
Ay. Nguvu imeisha.
Lazima leo akule nyama.
Nguvu imeisha.
Kwisha.
Ay.
Wewe ni kwisha.
Ay. Cameraman.
Kwisha.
Nakufa.
Tulia. Wewe ni kwisha.
Cameraman, nakufa.
Bati bat. Pesa zangu nakuwa nakungojea leo saa 6 usiku kama ulivyoniahidi.
Cameraman, nakufa. Ay.
Tutaonana siku ingine.
Cameraman.
Mark, Mark.
Kai Mark, nimekufanya. Ah ah, cameraman, nimefanya Mark. Mark.